Za kwamba ukuta kule Yerusalemu nyumbani umevunjwa, umeharibiwa, umeteketezwa na maadui. Kwa hiyo akawashawishi. Nimesema kwenye uongozi, uongozi ni kushawishi wengine, sawa eh? Ehe, na kudhibiti hisia zao na tabia zao. Akawashawishi Wayahudi wenzake waliokuwa pamoja katika nchi ya ugeni. Jamani, taarifa nilizozipata kule Yerusalemu ukuta umebomolewa, umeteketezwa na maadui hata kwa moto, hali ni mbaya. Kwa jinsi hiyo, twendeni tukaujenge ukuta kule nyumbani. Kwa Nehemia akaanza mchakato wa kuomba ruhusa kwa mfalme, akawashawishi wengine wakaomba ruhusa hivyo, wakaomba na msaada pale ilipowezekana kwa mfalme, akawashawishi akasema tujitie nguvu, tujitie moyo. Unaona, anawashawishi wengine mahali ambapo wamekata tamaa, wamevunjika moyo, anawashawishi wengine, jamani, tujitie nguvu, tujitie moyo. Amen.
Amen.
Kama hapa kiongozi anakuja wa vijana za jamani, vijana tujitie nguvu. Ni kweli tunapita kwenye changamoto mbalimbali za uchumi na nini na vitu vingine, lakini tuna jukumu la kufanya moja, mbili, tatu. Najua vijana tulio wengi hapa hatuna kazi, kwa hiyo lakini huu mchango lazima tuulipe, maana ni wa muhimu. Kwa hiyo kijana anasimama, anashawishi, anaeleza, anafanya, anaeleza, anawatia moyo. Kwa hiyo wote mnaitikia ule wito wa kiongozi. Ndivyo Nehemia akafanya. Angalia 4:14 tena. Nehemia hiyo hiyo 4:6. 4:6 anasema basi tukaujenga ukuta, nao ukuta wote ukaungamanishwa kiasi cha nusu ya kimo chake, maana watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi. Unaona? Unafikiri ule moyo wa kufanya kazi, ule moyo Nehemia alikuwa hawalipi pesa ujue. Ule moyo wa kufanya kazi ulitokana na maneno ya ushawishi ya Nehemia kwao. Kwa hiyo kiongozi ana maneno matamu kwa wale anaowaongoza yanayowafanya wale wanaoongozwa wasikie kutiwa moyo na kutiwa nguvu kwa kazi iliyosimama mbele yao. Nazungumza na mtu muda.
Amen.
Kwa hiyo Biblia inasema ule ukuta wakaujenga kiasi cha nusu ukuta sijui, na baadaye wakajitia moyo, wakajenga, wakafanya pale walipoweza. Biblia imesema kwa sababu wale watu walikuwa wana moyo wa kufanya ile kazi, wana moyo wa kufanya kazi, wana moyo wa kufanya kazi, wana moyo wa kufanya kazi. Je, nina vijana hapa walio na moyo wa kufanya utumishi?
Amina.
Nina vijana walio na moyo na utayari wa kufanya kazi ya Mungu.
Mm.
Haijalishi mazingira ni magumu kiasi gani, lakini una moyo wa kufanya kazi ya Mungu bila hata chakula, una moyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usitangulize kitu kwenye utumishi, usitangulize malipo, usitangulize chochote mbele. Inatakiwa moyo wa kumtumikia Mungu ambao umejaa utumishi ndani yake.
Amen.
Kwa hiyo Nehemia akawaambia wale vijana, wakamuunga mkono, wakasema tuko tayari kiongozi wetu kujenga huu ukuta. Maana Biblia inasema walikuwa na moyo wa kufanya kazi. Amen.
Amen.
Lakini nikupe definition zingine mbili za mwisho. Uongozi ni nini? Uongozi ni kupandikiza maono. Uongozi ni kupandikiza maono au huduma ndani ya maisha ya watu wengine. It is the state of impacting the vision in the life of others. Ni ule uwezo wa kupandikiza maono ndani ya maisha ya watu wengine. Jamani, sasa mnaona hapa kanisani hivi vitambaa vimechoka. Sasa kwa sababu vimechoka, tubadilishe rangi. Tuanze tupige rangi moja, ukuta huu tupige rangi moja, ukuta huu tupige rangi moja, italeta mandhari nzuri. Sawa jamani, mnasemaje?
Hapa tupige black, na huku tupige labda. Asante, Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa tupige ukuta huu tupige black na ukuta huu labda tupige rangi labda white. Mnaonaje? Pataleta mandhari nzuri. Kiongozi anashawishi, anapandikiza maono ndani ya watu wengine, anawaeleza kwa nini kufanya hivyo, wanalichakata, wanalipima, wanaona ni nzuri, wanakubali. Sasa tunafanyaje ili kutimiza hilo? Kila kijana 5,000 5,000. Kila kijana 5,000 5,000, tumeshaulizia vitambaa imeonekana jora moja labda ni shilingi 40,000. Sasa ili tuweze kutimiza ukuta huu na ukuta huu tunahitaji 200,000. Sawa, tuko vijana wangapi? Tuko vijana 20. Okay, 5,000 5,000 haina shida. Anawapandikiza maono, anawaeleza na washawishi, wanakubali kwa hiari yao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wanafanya, wakishafanya tayari lile jambo linatimilika, linaleta mtazamo na sura nyingine.
Amen.
Huo ndio unaitwa uongozi. Uongozi katika utumishi wa kijana. Jamani, sasa mnajua ase mchungaji wetu ana suti moja. Mimi sijawahi kumuona na suti nyingine. Sasa tunafanyaje jamani? Tutengeneze mazingira mchungaji wetu tumnunulie suti. Jumapili ile ijayo avae suti nyingine. Sawa sawa. Mnajiorganize, mnaenda pembeni. Kiongozi anaanza kuwashawishi. Sasa tunafanyaje? Tumnunulie suti rangi gani? Tumnunulie kijani. Okay, sawa. Okay. Shilingi ngapi ngapi? Tuchange. Unawashawishi wengine kufanya utumishi katika nyumba ya Mungu. Wakubali kwa hiari na moyo wa kupenda wao wenyewe. Uongozi ni kupandikiza maono kwa watu wengine wafanye kile wasichokiona. Maana wewe ukiwa kiongozi ndiye unayeona kuliko wale unao waongoza.
Ongo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yes, kiongozi wewe unaona kuliko wale unao waongoza. Yaani wewe ndio wa kwanza kuona. Yaani natakiwa uwe wa kwanza kuona kuliko wale unaowaongoza. Wale unaowaongoza wanakuja ila kweli I say, yani ila kweli ise tulifanye, si ndio?
Yeah.
Wao yani wanakuja kushtuka baada ya kuwa wao umeshatangulia kuona. Ndio na ila kweli bwana. Kwa kweli. Yaani pale kwenye ile madhabahu panahitaji kaua kweli. Panahitaji kaua. Ndio wanafumbuka macho. Kumbe huo ndio uongozi. Na nyingine ya mwisho, uongozi ni kuliamsha kundi. Sema kuamsha.
Kuamsha.
Uongozi ni kuliamsha kundi ili liweze kufanya kazi kwa bidii na kisha kufikia lengo lililopo. Uongozi ni hali ya kuliamsha kundi. Watu wamelala, unaliamsha kundi ili lile kundi liweze kufanya jambo linalotakiwa lililo mbele yao, muweze kujifikia yale malengo yaliyopo mliojiwekea yafikiwe. Uongozi ni ule uwezo wa kuliamsha kundi kwa kulihamasisha. Wewe ni kiongozi. Sasa wewe hata kanisani kiongozi ni kama hivi, kiongozi wa ibada. Kiongozi wa ibada. Unapiga makofi kama umechoka. Umechoka. Unafikiri hawa unaowaongoza kwenye hiyo ibada, wao watapiga makofi kwa namna gani? Kama wewe unapiga hivi, kama mikono imekatika. Je, hawa unaotaka na wao wapige makofi waimbe, unataka wapigeje? Kwa sababu wao wanaiga kutoka kwako wewe uliyesimama mbele yao, si ndio?
Yeah.
Ehe, sasa wao unataka waimbeje? Uongozi ni uwezo wa kuliamsha kundi. Kuliamsha kundi. Mahali lilipolala, wewe kiongozi natakiwa uamshe. Kwa sababu wewe ndio chanzo cha kila linalotakiwa kuanza, cha kila linalotakiwa kufanyika, wewe ndio chanzo.
Wewe ndio unatakiwa uanze. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kabisa.
Amen.
Sasa kiongozi ni nani? Huo ulikuwa ni uongozi. Kiongozi sasa ni nani naye? Hapa tulikuwa tunaangalia uongozi ni nini. Kiongozi sasa ni nani? Wakorinto wa kwanza 12:28. Kiongozi ni nani? Wakorinto wa kwanza 12:28, Biblia inasema, na Mungu ameweka wengine katika kanisa, wa kwanza mitume, wa pili manabii, wa tatu walimu, kisha miujiza, kisha karama za kuponya wagonjwa na masaidiano na maongozi na aina za lugha. Sasa kiongozi ni nani? Kiongozi ni mtangulizi na mwelekezaji, yeye akiwa mbele katika yale anayowaelekeza wengine kuyafanya. Kiongozi ni mwelekezaji, ni mtangulizi na mwelekezaji, yeye akiwa mbele katika yale anayowaelekeza wengine kuyafanya. Kwa mfano, mchungaji akisimama mbele kutangaza changizo, tunategemea kuona kiongozi huyo au mchungaji huyo akiwa wa kwanza kutoa. Halo, tuko pamoja?
Amen. Amen.
Ehe. Kiongozi yeyote yeye ni mtangulizi na mwelekezaji, yeye akiwa mbele katika yale anayowaelekeza wengine, yeye anakuwa wa kwanza. Huwezi kuwa kiongozi halafu kawa nyuma wa mwisho. Kiongozi anatoa mwelekeo kwamba tufanye hivi, watauliza aje hivi, kwa hiyo wewe unaelekeza hivi. Huyo ndiye kiongozi. Tunajifunza katika viongozi mbalimbali. Kwa mfano Yohana sura ya 10 mstari wa 4 tunaona kiongozi mwingine anaitwa Yesu. Yohana 10 mstari wa 4. Kuna kijana mwepesi aliyeona somo. Yohana 10 mstari wa 4.
Yohana sura ya
Mstari wa 4.
mstari wa 4, neno la Bwana linasema, naye awatoapo nje kondoo wake wote,
Amen. Naye awatoapo nje kondoo wake wote,
huwatangulia wale kondoo wake.
huwatangulia wale kondoo. Asante, ishia tu hata hapo hapo tumeshapata point. Unaona? Umefungua sisi. Wangapi kwao wamefuga? Hebu nyosha mkono kama umefuga hata kuku, mbuzi, ng'ombe. Aha. Sasa unapofungua lile zizi, si ndio? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukifungua kwa mfano kama kwenu mmefuga ng'ombe. Ng'ombe, wewe mchungaji unayechunga hao ng'ombe wanakuwa wameshakufahamu kwamba wewe ndio unawapelekeaga chakula au malishoni unawapeleka. Kitendo cha kufungua zizi au kitangulia tu unaona wanakufuata, si ndio?
Amen.
Unaona wanakufuata. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni kiongozi wao. Sasa Yesu anasema, anatoa mfano anasema, ameongea kitu kizuri kwamba unawatangulia mbele halafu wao wanakufuata. Kwa hiyo Yesu alikuwa anatoa mfano mzuri sana kwa wanafunzi wa Yesu, akieleza kiongozi ni nani. Hata kama ungesoma Kutoka 15 mstari wa 2 hadi 21, unaona Miriam akiwaongoza wengine kuimba sifa baada ya ushindi mkubwa wa kuvuka bahari ya Shamu walipokuwa wakifuatiwa na Wamisri. Tuko pamoja?
Amen.
Miriam anasimama anaimbisha sifa ya ushindi iliyoshiba, akiwaambia tumwimbie Bwana maana ametenda mambo makubwa.
Amen.
Miriam akasimama akawaongoza wana wa Israeli, wakaimba, wakamsifu Mungu, wakamshangilia Mungu, wakamtukuza Mungu kwa sababu Mungu amewatendea muujiza mkuu. Kiongozi. Kiongozi ni mtendaji mkuu na ndiye mwenye wajibu, ndiye mwenye majibu ya kufanikisha lengo au malengo ya kundi. Kiongozi ni mtendaji mkuu na ndiye mwenye majibu, ndiye mwenye majibu ya kufanikisha lengo au malengo ya kundi. Mimi waka nashangaa pale kanisani, wakati mwingine waya umekatika au sijui nini nini, betri za mic zimekoswa, nina vijana wangu, nashangaa simu hiyo hapa, mchungaji, yani generator haina mafuta. Huyu aliyenipigia simu hajui nina hela au sina hela, lakini amepigia nani?
Mchungaji.
Halo, amepigia kiongozi. Kwa nini kiongozi ndiye mwenye majibu? Tuko pamoja? Ndiye mwenye majibu. Sasa mimi ndio nianze, tunafanyaje? Mimi ndio mwenye majibu ya ibada, kwamba sasa ili ibada ifanyike ya vyombo, mimi ndio nipambane, nijue hela itoke wapi, tununue mafuta ya generator au kitu gani, kifaa gani kimeharibika. Kwa mtazamo mmoja ni sawa, lakini kwa mtazamo mwingine sina muda wa kufafanua, inaweza isiwe sawa sana.
Ndio.
Tuko pamoja?
Amen.
Kwa sababu tuko pamoja, ni mtazamo ni sawa, kwa sababu mimi ndiyo mwenye majibu, ndiye kiongozi, nina majibu ya kufanikisha lengo la kundi. Lakini katika swala zima la utumishi, tunapokuwa pamoja, yeyote anaweza kuwa kiongozi katika tafsiri ya kuhakikisha ule utumishi unaenda mbele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukiwa mwepesi wa kuona, ona na kabiliana na lile jambo, kama liko ndani ya uwezo wako kulifanya, lifanye kwa ajili ya kutimiliza lile jambo liweze kwenda vizuri na utumishi usonge mbele. Usiseme mimi siwezi kufanya hivyo, sio kiongozi. Mimi siwezi kufanya hivi, sio mchungaji. Yes, kweli kuna mipaka, lakini lazima uangalie jambo lenyewe likoje. Tuko pamoja? Huwezi kuona kitu kinakaribia kufa au kinaharibika eti kisa ukakiacha kwa sababu wewe sio mchungaji au sio kiongozi fulani. Hapo tena sasa ni jambo lingine kwamba umepotoka, ni uvivu na ni jambo baya. Kwa hiyo ni muhimu sana, ni muhimu sana, ni muhimu sana kuzingatia. Kipengele kingine tunapoelekea, nikimaliza hapa tunaelekea kwenye vitu vingine kidogo tumalize. Kwa nini Mungu ameweka viongozi kanisani? Tuangalie sababu chache. Kwa nini Mungu ameweka uongozi kanisani? Kwa nini Mungu ameweka uongozi kanisani? Naomba tuangalie sababu chache za kwa nini Mungu ameweka uongozi kanisani. Sababu ya kwanza, Mungu ameweka uongozi kanisani ili kuwepo utaratibu wa mambo. Order. Andika Waamuzi 17 mstari wa 6 hadi 13, hatusomi. Waamuzi 21 mstari wa 25, Waamuzi 2 mstari wa 10 hadi 15. Tarudia, Waamuzi 17 mstari wa 6 hadi 13, Waamuzi 1 mstari wa 25, Waamuzi 17 mstari wa 6 hadi 13, Waamuzi 21 mstari wa 25, Waamuzi 2 mstari wa 10 hadi wa 15. Sababu ya kwanza, Mungu ameweka uongozi kanisani ili kuwepo utaratibu.
Sababu ya pili, Mungu aliweka uongozi kanisani kwa usimamizi. Haturuhusu kila mtu hapa kuja kushikashika vyombo.